Haraka mwenyewe. Pole pole kama bwana harusi mtarajiwa vile. Na boshori lako kama muuza njugu lile.
Yaani kuongea kwako kote umeongea na hasira kwa sababu mimi nimechelewa. Basi usitake kujua sababu yangu mimi niliyofanya nikachelewa.
Wewe unajua mimi ninakaa masaa mangapi hapa? Hivi yule mzee akipita hapa kiniona itakuwaje? Wewe mjua mwenyewe haanzi huwa yule.
Oh, jamani, basi mama, nionee huruma basi jamani, angalau. Wewe mwenyewe mimi sipendi kukuona hivyo. Ukishakunja hiyo sura yako tayari. Tayari mimi ishakuwa tabu kwangu mpaka nianze tena kukubembeleza, mami, tafadhali kuwa hivi. Ukikaa hivi huwa haipendezi. Mimi huwa sipendi kukuona ukiwa hivi. Ama ona mimi huwa nafurahi kuona hivyo na sura yako.
Wewe ndo unataka haya mambo yote haya kukasirika. Hivi ingekuwa nikuja mapema singekuwa tushamalizana hapa.
Jamani, kiloa changu kile acha nikasirika leo hiyo, nikasirikia mimi leo hii. Jamani. Jamani basi smile basi kidogo jamani.
Kwa lipi?
Ama umesahau yale mambo yangu, ushasahau mambo yangu.
Mambo gani haya?
My queen. Baby. Jamani.
Unafanya mimi katuni sio?
Kuja nikuonyeshe kitu. Jamani queen wangu jamani. Unajua mimi siku zote wanakusikiza wewe. Basi angalau nionyeshe basi angalau pia umeridhika basi na mimi basi jamani. Mimi yani na struggle mambo yote yani kukubembeleza. Jamani.
Nibembeleza wapi hapo? Siona kubembelezwa mimi.
Halo, tete ile jamani. Yaani vile unavyofanya ule mdomo tu jamani. Halo. Natamani mambo kama hayo, lakini sasa ukishakunja ule mdomo sasa ukikaa na hasira jamani, mimi nitapata furaha yangu wapi jamani? Jamani mtoto. Halo, my queen. My queen. Jamani queen wangu. Halo. Jamani mtoto mzuri huyo jamani.
Unajua fanya kusudi lakini wajua utakuja unibembeleze.
Hata basi nikupe joto basi. Hata nikupe joto basi, njoo tuongee basi jamani. Mtoto mzuri kama wewe. Nampenda mpenda nani? Msichana mmoja nani? Silali nani? Naumia nani?
Hebu huko.
Jamani, kaa basi hapo. Jamani kwenu wangu. Najua yani vile ninavyompeleka nampeleka mwenyewe vile ninavyotaka mimi jamani.
Wewe nifanya kusudi wao wajua utakuja uje unibembeleze, si ndio?
Halo jamani mtoto wewe.
Subiri siku nyingine ufanye tena hivi. Sasa mpenzi wangu, vipi sasa kuhusu ile mpango wetu tuliopanga kuhusu picha yetu? Wajua mimi saa hizi nishakuwa na baba mwenyewe kama mjuavyo. Nikitoka nikiingia, neno kwake ni ndoa, ndoa, ndoa. Naye wajua mimi sitaki kuolewa na mtu mwingine yeyote zaidi yako. Nadhani walielewa hilo. Sasa mimi sijui mfikia wapi mpango wako. Maana nikifanya mchezo utakuja kupata mwana si wako. Maana hilo ndio neno kila siku unaimbiwa kila siku, wewe olewa lini, olewa lini. Ukifanya mchezo unatafuta mume waniozeshe.
Sasa sikiza nikwambie mama. Hilo swala lako si ati nimenyamaza ukaniona ati silishughulikii. Lakini sasa nitakachokuambia baby, naomba tu nielewe kwa sababu ni habari nzuri na pia ni habari mbaya pia. Sasa hebu fikiria baby, kadri ulivyonieleza kwa jambo hili la ndoa, kwa mimi kuhusu kujukumika kwangu kuhusu hili swala lako la ndoa, baby, nimetokea kupata safari.
Safari.
Ndiyo safari.
Safari uenda wapi?
Baby, mimi nimepata kazi baby.
Alhamdulillah. Angalau leo Mwenyezi Mungu amesikia dua yetu. Na nafurahi kwa hilo mpenzi wangu.
Mimi mwenyewe namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimedharaulika sana kijijini hapa. Sipewi hata thamani hapa kijijini. Kila nikikaa narushwa mitungi akachote maji fanya nini, lakini Mungu leo Angalau amenimulika angalau kidogo.
Sawa, hilo ni jambo la kushukuru. Lakini hujaniambia safari yako wachukua muda gani? Na sijui waenda wapi.
Sasa utaratibu basi nakueleza kwa utaratibu, ndio maana nimeanza kidogo nikapozi nikaingia ba. Ushaona? Sasa inaingia. Najua yenye inafuata herufi ya inayofuata.
Sawa, niambie basi, manake ukianza stori zako hapa tutasahau kila kitu.
Sawa. Mimi safari ambayo ninaokwenda nimepata kazi tena nchi ya nje. Sidhani kama umenielewa. Tena safari ninayokwenda kule nataka kwa miaka 3.
Eh? Hebu kwanza. Miaka mingapi?
Mbona mahaba shaisha ghafla bin vu.
Miaka mingapi? Hebu rejelea.
Miaka 3 baby.
Yaani unasema kama vile leo, kesho, kesho kutwa, sio? Miaka 3. Waniachaje mimi miaka 3? Wewe mwenyewe wajua wewe ndo kila kitu kwangu, wewe ndo furaha yangu. Alafu leo hii wataka kuondoka uniache mimi miaka 3. Na mimi najua ukiondoka hapa, ukirudi, hautakuwa Idris ninayemjua mimi. Utabadilika. Mimi najua mtu akipata pesa huwa yabadilika.
Mpenzi wangu, sio kwamba ati tunaachana. Hatuachani. Lakini katika jambo hili nimeona nitafute muda ndo nije nikuelezee. Kwa sababu usingechukua maamuzi kabla ya kukushirikisha wewe. Mimi kiukweli ni jambo ambalo linaniuma sana. Na kiukweli pia ni furaha kwangu. Na najua huu ndo mwanzo wa kutengeneza maisha yetu ya baadaye. Mimi sithaminiki hapa mtaani. Sipewi thamani. Bibi, hatuachani.
Mimi najua uongee hivyo tu saa hizi. Najua, lakini ukishatoa mguu wako hapa utanisahau. Mimi najua hilo.
Kumbe usilie mpenzi. Wakati unavyoendelea kulia sana unyonge. Unafaa unipe nguvu kwa safari hii ninayokwenda naiweza. Lakini ukilia mpenzi, unanijaza na huzuni sana. Mimi mwenyewe nafikiria miaka hiyo 3. Kipindi kitakuwa ni kigumu sana mpenzi wangu. Najua nitakuwa nimekuacha na mapenzi mengi sana. Ila najua kwamba utanipa imani. Utazidi kuniombea kwa Mungu.
Naomba uniahidi kitu kimoja mpenzi wangu. Ukiondoka utanisahau wala utoniacha. Kumbuka wewe ndo furaha yangu.
Usilie mpenzi. Usilie mpenzi. Wakati unavyolia unanijaza na unyonge. Nafanya hayo yote kwa ajili ya familia yetu, kwa ajili ya maisha ya baadaye. Leo hii unaongea kwa sababu una mapenzi, lakini baada ya ndoa sitapata thamani ninayotaka. Sasa ni bora niende nikatafute, nipambane ili kujenga thamani.
Naelewa mpenzi wangu.
Nakupenda sana mke wangu, mke wangu mtarajiwa, japokuwa itakuwa ni kipindi kigumu.
Nakupenda sana Idris.
Kumbe usilie mpenzi.
Mpenzi,
Wakati unavyolia kulia sana unyonge, unafaa unipe nguvu kwa safari ninayokwenda naiweza, lakini ukilia mpenzi, unanijaza na huzuni sana.
sana nguvu kwa safari mpenzi. Lela, nini? Nini hiyo?
Mimi nakuona toka naja pale wakikumbatia kumbatia hicho, lakini sijajua ni nini. Hebu niambie sasa, ni kitu gani hicho?
Si kitu baba.
Lela, nataka kukiona hicho unachokikumbatia ni nini?
Baba, si nimekwambia si kitu.
Lela, usinipande kichwani. Nimekuambia nataka kuona hicho unachokificha hapo. Kitoa. Kitoa ama niachilie moja tu ya kichwa. Toa haraka. Penzi moja. Lete. Lete. Kitu gani hizi? Eh? Nini? Nini Lela?
Picha.
Picha sawa. Wafanya nao nini? Ha? Lela naongea na wewe, wafanya nao nini hii picha? Lela naongea na wewe, wafanya nayo nini hii picha? Una majibu, si ndio? Mke wangu. Mke wangu.
Na mume wangu kunani? Mbona shika albamu hii mume wangu?
Mwanao.
Ah. Hakunani Laila, hii ndio nini? Mama. Tujibu mama. Nini hilo? Mama ni nani huyu?
Mke wangu. Huyu mtoto siku mbili hizi nimemuona mimi. Tabia zake sizielewelewi. Sasa hii nimekuja nakumbatia, utadhani kipilo fulani hivi, akibusubusu, atuletea nini huyu?
Ni ajabu jamani haya.
Eh? Mke wangu.
Naam, atatuharibikia huyu.
Ataturubikia nini? Wewe pumbavu mmoja wewe.
Taratibu mume wangu, taratibu jamani, taratibu.
Eh? Walete ushenzi gani hapa?
Taratibu mume wangu basi, taratibu basi tuelewane.
Ha?
Usimtie namna hiyo mbele yangu.
Mke wangu aingie ndani huyo mtoto.
Oh jamani. Mbona kuna namna hiyo kama chawa?
Sikiza mke wangu. Nisikize vizuri sana.
Nakusikiza mume wangu.
Sawa?
Naam, nakusikiza.
Kama hujajua simba wa hii nyumba ni nani, miaka yote tulioishi, naona sasa utamjua.
Basi taratibu mume wangu, tukazungumzie ndani haya.
Hakuna taratibu. Hakuna taratibu. Yeye ameyafanya hapa hadharani. Sawa mke wangu?
Mpaka watu wote wapate habari mtaani kama mtoto ameshikwa na haifai namna hiyo mume wangu jamani, twende ndani, tutazungumzie ndani tafadhali.
Wache. Njoni majirani, njoni. Sasa nisikize basi. Nisikize mke wangu.
Naam, nakusikiza, nakusikiza.
Huyu mtoto naona wamchekea sasa. Sawa?
Sasa namchekea na nini mimi jamani?
Mimi nimekuachia kwa vile yule ni binti. Sitaki nitumie nguvu.
Nakuelewa.
Lakini nadhani wanijua vizuri, si ndio? Sasa basi, asipojirekebisha hapa ndani atafute nyumba.
Ah, usiseme hivyo mume wangu, haifai namna hiyo.
Tuelewana?
Namna hiyo haifai kabisa.
Tuelewana? Siongee mara mbili mbili huwa.
Nakusikia, nakusikia.
Sawa mke wangu?
Naam, nakusikia.
Manake naona sasa yuaniletea ujinga ndani ya nyumba yangu.
Usifanye hivyo.
Si ndio? Hii tabia sitaki kuiona tena jiregelea.
Nimeshakuelewa.
Tumeelewana?
Nitamrekebisha naam.
Kana mwanao ujue tatizo nini.
Nitamwambia mume wangu.
Sawa?
Nitamwambia.
Na kama unataka kufanya tabia ambazo hazieleweki hapa ndani, atafute nyumba.
Useme hivyo.
Sawa?
Naam, naam. Kuja kufuata.
Fuate ndani.
Karibu ndani ya bisha. Ah, karibu mwanangu, pita ndani. Hadi salama.
Salamu mama.
Ah, karibu.
Asante.
Toka hapo mama.
Nashukuru.
Mimi nang'ang'ana na usafi wangu hapa mwanangu. Nafanya usafi wa asubuhi hivi sasa.
Mama, mbona unafanya usafi peke yako?
Kwani mimi sina neno.
Huyu dadangu yako kwani?
Aya, angeti kule tangu juzi, angeti kule aseme na mimi hana raha, sijui shida nini. Nikaona mwenyewe ng'ang'ana na mashughuli yangu mwanangu.
Kwani yaumwa? Maana si kawaida yake. Unajua?
Aha, mwanasikia na mwana tu mnyonge mnyonge hana raha, hata simuelewi zaidi mwanangu yule mimi sasa hivi. Ndio nikaona mwenyewe ng'ang'ana ng'ang'ana na usafi.
Ah, basi acha mama, acha mimi niende kaongee naye alafu nitakuja kusaidia kama yaumwa.
Ah. Naam. Ah, sawa mamangu sawa.
Ah.
Kamwangalia pengine atakueleza zaidi wewe rafiki yake mwajuana eh?
Sawa.
Naam.
Ah, dadangu mwenyewe hujiachia. Hata haya una, yani umwacha mama kule afanya usafi peke yake. Ona eh. Kwema.
Karibu. Ewa. Karibu kae.
Vipi, mbona naona machozi alengalenga? Usiniambie tayari.
Kwambia nini sasa, hujui shida ni nini, unataka
Sasa ndio uniambie, mbona nitia wasiwasi? Mimi ninakuja huko mama yafanya kazi peke yake, wewe ndio hivyo.
niache mwenzio, mapenzi yatanimaliza.
Yako ni hayo tu, kila siku lilia mapenzi. Sasa lilia pesa, lilia mapenzi.
Sasa ndo nani ama maja sikuelewi.
Kwa kweli useme dadangu pole, lakini kama utakasirika. Labda sinielezea una nini?
Shemeji yako ndugu.
Shemeji. Yupi huyo kwanza?
Hebu sijitoe ufahamu, umjui mimi mpenzi wangu nani siku zote.
Sasa mimi naona siku nyingi simuoni. Lazima niulize labda mpata mwingine.
Ndio hivyo sasa kinachonifanya nahuzunika. Nilisafiri. Kwa hiyo mimi naongea kufurahisha hapa, sio?
Sio kwamba eti nacheka na furahi ndugu yangu. Na kuonea huruma. Sasa amesafiri hivyo ndo yarudi baada ya miaka mingapi ama miezi?
Hata sina la kusema, miaka 3.
Toba ya Rabbi. Hiyo miaka 3 ndugu yangu utavumilia
Ah, nisivumilie kisa.
mapenzi.
Sikia nikwambie shoga yangu. Mimi hakuna mwanamume yoyote yule ambaye yuweza kumreplace Idris. Upo. Huyo ndo kila kitu kwangu. Yeye ndo furaha yangu.
Sasa ndo umeweka moyoni.
Kabisa.
Sasa ngoja nikuulize shoga yangu. Ikiwa siku moja tu usipomuona machoni, roho yatakutoka. Itakuwa hizo miezi miaka 3 sijui miezi.
Nitazoea. Kila siku zikizidi kwenda nitazoea. Lakini jua hilo. Una shemeji mwingine zaidi ya Idris.
Makubwa. Naona umwamini sana. Sasa ndugu yangu mimi nataka kuuliza swali. Hiyo miaka 3 yote ya kwenda huko. Shemeji yangu kama unavyomjua mashallah. Bonga la Samboy, yaani ukimuona tu mwenyewe asikia yule wa kusisimka. Huko anakoenda.
Ndio maanisha nini?
Tauni kule ndugu yangu, kuna watoto wazuri. Mambo meupe meupe mkorogo korogo.
Sikia nikwambie. Mimi namwamini sana Idris. Na si yeye tu peke yake. Tuaminiana. Na hakika yuanipenda 100%. Sawa?
Kweli mapenzi kipofu.
Ndio ujue leo basi.
Yaani hivyo kwa ndugu yangu ndo shamua hivyo kabisa.
Na jingine.
Yaani mimi nakwambia hivyo kwa sababu sio aende huko akae atafute msichana mwingine alafu huku ndugu yangu aacha vijana vingine.
Mimi wewe jua hivyo. Mimi na Idris mpaka kieleweke.
Kwa hiyo baada ya miaka 3 mimi niandae sare ya harusi. Sina.
Ndio mambo yenyewe.
Sasa nileo tena mimi mambo yangu sina mbambamba.
Ndio hivyo sasa. Waje kutafuta hizo zawadi na mapema.
Basi changamka. Basi changamka shoga yangu naye. Alafu unajua mimi ninatoka kule nyumbani sijachota maji. Nasema nije huku nije mchukue shoga yangu tena nikachote maji.
Ah, mimi ninachoka ndugu yangu bana, tutakwenda kuchota kesho.
Ah, hebu nuka naye mara moja tu angalau pia tumsaidie mama maji hana. Twende. Changamka basi.
Wewe penda kunisumbua sana huwa wewe. Ah.
Changamka naye.
Mgeni wangu bana.
Ndio mzee.
Mimi nashukuru nitafuta. Ile barua yako mimi niliipata. Lakini sikuoni mtaani.
Ndio.
Alafu haya mazungumzo uliponipata pale haifai kusimama pale vibandani vibandani, ni mazungumzo ambayo yana heshima yake.
Ni kweli mzee wangu.
Na mimi nina jumba ili mashallah ba.
Aliona jumba mashallah, Mungu amtupi mja wake.
Bismillah.
Si unajua ukipambana kidogo Mungu naye kufungulia mambo mengine.
Kabisa. Sasa sijui tukae hapa ama ndani ama kule nyuma kabisa, yani feel free.
Mzee wangu mimi naona kwa sababu kwa sasa si mambo makubwa sana. Mimi naona tunge kama ni jamvi ama ukaitisha viti tukakaa tu hapa tukaongea mzee wangu.
Sawa kabisa.
Haina haja tuingie ndani siku nyingine inshallah.
Lakini ule mwendo niloenda kiti jamvi alifai, nataka kiti mara 100 mgongo.
Ndio. Hakuna shida mzee wangu.
Mke wangu. Mke wangu.
Allah mzee wangu jumba mashallah kidogo.
Hii ndo raha ya kuteseka ujanani alafu
Naam mume wangu.
niambie mke wangu.
Mgeni.
Salamu alaykum.
Salamu alaykum.
Salama.
Mzima.
Alhamdulillah.
Mshindaje?
Tunashukuru mume wangu.
Huyu ndo lulu yangu. Waiona lakini.
Salamu alaykum mama.
Karibu, salama babangu.
Sasa mke wangu, mimi bana ninapata mgeni hapa kidogo.
Naam.
Na mgeni huyu niliwahi kupata barua hapo nyuma kidogo, lakini mbio mbio nyingi na yeye mwenyewe simuoni, ushaona? Lakini hatimaye leo tumeonana. Nikasema si vyema niongee naye chochote.
Tunapokeana. Sasa tumesha kiti tupate kuketi tuzungumze kwa umakini.
Unataka kiti ama?
Tupate kujua zaidi.
Sawa mama, waweza leta kiti tukakaa, maana naona pia nyinyi watu wazima kuwasimamisha sio sawa.
Si tuko sawa, tuko ngangari.
Sasa
Na mimi si yule
Sawa. Kwa hivyo tunaweza zungumza bila wasiwasi hapo.
sawa sawa, hakuna shida mama,
tunazungumza tu mara
Ya, sawa
tunaweza
moja, sawa?
inshallah
Alafu
ongea tu, hakuna shida.
na.
tukaingia ndani, sawa?
Tukapata
Hakuna tatizo lolote.
Sasa mke wangu bwana, mimi kwanza ile jambo la binti yangu la nikera.
mimi nikira sana.
Sasa mimi nikaonelea madamu huu bwana barua yake imefika, kwa nini niache mpaka tuanze kufuga midede hapa ndani?
Ilikuwa sijakufahamu vizuri. Nini vile?
Hii barua bana ilikuja ni kuhusu mtoto wetu.
Ah, naam, nimeshakuelewa.
Ushanielewa sasa? Na huu mkuu wangu bana, yani hapa masala tukipika chai, mambo na majani. Wewe si unaona?
Kwa hivyo afanya kazi ya kampuni.
Kampuni.
Ah, mashallah.
Baraka chai.
Kampuni nayo mimi
Alafu chai
Kabisa.
uipenda.
uipendayo.
Swa.
Alafu question mark ngapi mama?
Nadhani tatu.
Hebu piga hesabu.
Maisha ya kampuni wewe.
Si tatu mama, ni nne.
Ni nne.
Na mimi mkuu wenu ujue pia niko ndani.
Aswa lazima chai utakunywa.
Rai ni hoje?
Inshallah karibu.
Rasi raha mzee.
Raha kwa sana tena.
Shukran bana mzee wangu.
Lakini baada ya mazungumzo yashaisha.
Ndio.
Sasa tufupishe tu mazungumzo.
Naam, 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 naam.
Huyu bana kama nilivyokueleza ndio hivyo mtaka binti yetu. Na mimi nimeonelea ni jambo jema. Tumwezeshe. Angalau na sisi wajukuu kidogo, jumba kubwa ili mke wangu. Elewa?
Baba bwana ataka watoto kidogo akirukaruka babu babu babu, huyu akiparaga maongoni huyu mara kidogo babu babu.
Sona.
Vikoi navyo pia mzee ukivaa mara mtoto ashakufungua.
Huko matusi sasa.
Sivyo naongea
Huko.
Katika hali ya kuzungumza.
yani sasa wajua wajukuu kidogo wana pirika pirika. Swaelewa wajukuu ndivyo walivyo.
Haina shida, haina shida.
Ushanielewa mzee wangu?
Sasa mimi naonelea wala usio na wasiwasi.
Lakini mwana nakukosea pole bwana.
Nilikuwa sijakufahamu. Unaona? Sasa mke wangu huyu sogea.
Naam.
Huyu ndo mume wa Leila.
Mzee.
Naam, naam.
Kwa hiyo bana, mke wangu kama mazungumzo ya binti yangu yule pale. Leila, njoo kidogo binti yangu.
Naam baba.
Njoo mama.
Kabisa kijana wangu.
Mbona una raha?
Mzee, usijali.
Sunna kutazama ni mara moja tu jamani.
Raha mama.
Lakini mimi naweka mzee, sijaondoa. Wajua ambao ukiangalia, ukiondoa ndo usiregeshe tena.
Sasa ikatisha.
Lakini sasa mimi naacha hapo hapo, sijaangalia kando.
Taratibu lakini kijana, taratibu taratibu.
Taratibu. Huja kitolea nani? Sasa binti yangu. Umeona chombo.
Mashallah mzee, mbuga imejaa wanyama yavutia watalii. Nampenda.
Haya, sasa mke wangu.
Mtoto mzuri.
Mke wangu sasa, mimi naona ashamuona. Vipi ndani?
Sasa acha tukajiandae sisi chaisha yako ile ya kawaida yako kisha twende mama ndani.
Tutie mdalasini kidogo, lakini usilete sasa.
Nitakutilia mume wangu. Ah, baadaye baadaye.
Sawa.
Mzee, yaani hutaki mimi nionje kahawa ya mama eh?
Bado itafika wakati wake tutakukaribisha ndani. Kwa sasa hii wewe tekeleza yanayofuata.
Mzee wangu nakuona wewe kidogo kidogo, yani kama aonekana ujana ni katika ujana wako yani kidogo ulikuwa ukisumbua mzee wangu, rongo.
Hapa ili njiwe baba.
Eh?
Ili.
Shika mzee wangu.
Asante.
Nakuelewa. Sasa bwana mzee wangu, wacha bana mzee wangu. Kidogo mzee wangu bana.
Alhamdulillah.
Naona kidogo taangalia soda mzee wangu, sawa? Sasa acha mimi nikuache.
Ng'ara nyeupe.
Sawa mzee wangu?
Sasa hii acha nikatafutie katai pale na chai yangu.
Ndiyo.
Alhamdulillah.
Lakini ukumbuka mzee kao ni nyima.
Tutaongea.
Eh?
Sawa, tutaongea.
Sawa mzee wangu. Shukran bana.
Sasa utanijulisha basi inshallah.
Wacha mimi nifike nyumbani nikae chini na wazee niwaelezee, so wajua jambo lenyewe la juu. Vile tutakavyoafikiana inshallah takupigia simu ama atakuja tuongee tena zaidi mzee wangu.
Haina shida basi inshallah, kama tutawahi kuonana ni kesho inshallah.
Sawa mzee?
Mimi nataka niingie ndani kwa sasa nijinyoshe kidogo.
Inshallah. Inshallah mzee wangu, hata kesho tukionana nitakujibu.
Inshallah.
Sawa mzee wangu? Ah, shukran.
Salimia mzee sana.
Ah, shukran.
Kijana. Nenda tucheze.
Ah, baba.
Naam binti yangu. Mbe.
Umekuja saa ngapi?
Kitambo kidogo hivi kana pitia pitia shughuli hapa kidogo za yule kijana wangu wa kazi pale.
Oh. Afadhali kwanza nimekuona, nilikuwa nina mazungumzo na yeye.
Bismillah.
Baba, nilikuwa nataka kukuomba ruhusa kiasi.
Ruhusa ya nini mfano?
Nilikuwa nataka kwenda kuonana na yule kijana alokuja kutoa posa kabla siku ya harusi.
Kama sijakusikia binti yangu.
Nilikuwa nataka kwenda kuonana na yule kijana alokuja kutoa posa kabla siku ya harusi. Na mazungumzo kidogo nataka tuende tukaongea.
Binti yangu.
Naam baba.
Hivi nilikuwa paka tusumbuane kidogo, ukali ukali ndo alafu uje uingiliane kwenye line. Sasa hivyo ndo atakana uwe binti yangu. Using'ang'ane na mtu ambaye anakwenda angalia maisha yake nje. Binti yangu. Wewe ni wa huku na mimi mzazi wako nipo hai, nitahakikisha umeolewa kwenye familia yenye heshima zao. Elewa na binti yangu. Hao ndo maamuzi ambayo nilikuwa nataka kutoka kwako. Sio yule binti yangu ule wa mapicha picha na kulialia kila masaa, angalau ulivyokonda. Binti yangu. Sasa mimi nakupa ruhusa. Nenda onana naye, sawa, ila tu chunga na ulinde jina la familia. Hajakuwa mumeo bado. Umeelewana?
Nakuelewa baba.
Umeelewana? Mimi nimekupa ruhusa. Ukitaka sasa hii, ukitaka kesho, ruhusa yangu uko nayo.
Asante baba, hata naenda tu sasa hivi.
Na hivi mamako yuanda yuko wapi kwanza?
Yuko jikoni. Natengeza mambo.
Wacha wewe. Yuanda nini?
Yale mambo yapendayo, chapati na rugwe la nazi.
Twende, tutazipata huko huko. Twende binti yangu.
Utaki hata kusubiri.
Kuna hapo atazila wewe.
Odi.
Niambie.
Poa.
Karibu.
Mzima.
Alhamdulillah, nashukuru. Sijui wewe uko nyumbani.
Kwema, alhamdulillah.
Karibu ingia ndani tuongee.
Hapa panje kwa tosha.
Asante. Karibu tukae. Bismillah. Niambie.
Poa, samahani kwa usumbufu.
Ndio.
Kulikuwa kuna jambo nataka kuongea na wewe mawili matatu.
Ndio.
Na kama itakuwa ninakukwaza ama ninakuudhi kwa hichi ninachokwenda kusema, naomba unisamehe.
Ndio. Hata usijali, usijali chochote ambacho atakunambia wewe, kuwa free. Sione shida yote kunielezea.
Okay, iko hivi. Nadhani ulikuja nyumbani kuja kuleta barua ya posa ya kunioa, sio?
Ndio. Kweli.
Lakini sasa kibahati mbaya
Ndio.
mimi sijatokea kukupenda wala sitoe kupenda mtu mwingine yoyote.